Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ni neema ya ajabu sana, tena ni neema kubwa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu na nchi kwa kutupa tena nafasi siku ya leo. Kichwa cha neno kinasema nini maana ya toba na rehema? Vipengele viwili vilivyopita tulikuwa tunaongelea maana ya toba, lakini sasa tunaongelea maana ya rehema. Tukajifunza kwamba toba ni ondoleo la dhambi, ni ungamo linalofanywa juu ya mtu ama analolifanya mtu ili kupata kibali mbele za Mungu na kuweza kuondolewa dhambi. Lakini ungamo lile kazi yake kubwa, dhambi inaondokaje? Dhambi inaondoka kwa ile toba, kwamba unapoungama dhambi mbingu zako zinafunguka upya, na unapoungamiwa dhambi maana yake unafunguliwa mbingu upya, ufalme wa mbinguni unakuja juu yako. Lakini tunatambua kwamba falme inapoketi maana yake inatakiwa kuketi na sababu maalum. Kwa hiyo ufalme ule unapokuja, usipoweza kuutumia ukauamuru kusaidia nini kwenye maisha, hautaweza kufikia viwango vya ule ufalme kuwa juu yako. Ule ufalme utajikuta unaonekana mwenye pesa lakini hauna, unaonekana mtu fulani wa hadhi ya juu lakini hauna hivyo vitu. Si kwa sababu tu unaonekana. Tembea na ufalme wa Mungu, lakini namna ya kutumia. Kwa unaona sasa, mtu anayetembea na ufalme wa Mungu juu yake akaweza kuutumia, mara nyingi anakuwa na manufaa. Ikiwa sio pito lako kwamba Mungu anataka ujifunze kwanza, maana yake ni kwamba kuna wengine wanapita kwenye hali ngumu kwa sababu wapo darasani. Hata wakipambana bila kumaliza darasa hawawezi kufika mbele, mpaka wapambane wavuke darasa ndio watavuka. Na wakati mwingine darasa hilo limebebwa na wakati, ila kuna wengine sio kwamba hata wapo darasani, ila ni kwamba wameshindwa kutumia ufalme wa Mungu. Na wakati mwingine hata mtu anapokuwa darasani, kuna baadhi ya vitu unaweza kutumia ufalme wa mbinguni, maana wenyewe ndio ulioanzisha kila kitu. Na ukiutumia ufalme wa mbinguni, hata kama ulikuwa usubiri majira ya kesho, ufalme wa mbinguni unaweza kukufanyia leo, kwa sababu ufalme ule ndio ulioanzisha kila kitu. Kwa maana hiyo, kuna uwezekano wa kukitengeneza kile kitu kikaenda design nyingine tofauti, kwa sababu wenyewe ndio ulianzisha kila kitu. Ijapokuwa Mungu ni wa haki na Mungu anaenda kwa wakati, lakini kumbuka Mungu ndio alianzisha kila kitu na anaweza kubadilisha chochote anachojisikia kwa sababu yeye ndio aliyefanya. Ila tu kilichoko pale, Mungu amesimama kwenye upendo na yeye ni pendo. Hapendi kukwaza, hapendi kumkwaza mtu, hapendi kukwazwa. Mungu ni pendo. Kwa hiyo tunapaswa tuelewe hapo. Ila tunatakiwa kujifunza jambo hili. Basi tuingie kwenye mada ya siku ya leo. Nini maana ya rehema? Kwanza kabisa, unapokuta rehema imetajwa kwenye Biblia, mara nyingi inaambatana na huruma. Rehema za Mungu zinaambatana na huruma za Mungu. Kwa maana gani? Mara nyingi sana ukikuta huruma za Mungu zimeambatanishwa na rehema za Mungu, lazima viende viwili, lazima viende pamoja. Ni kwa sababu unapotaja huruma za Mungu unataja kwa umbo la nje, kuamua kutoa msaada au kujitoa. Unapoongelea rehema za Mungu ni umbo la ndani, umbo la ndani ambapo sasa huko utakutana na upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Kwa unaona sasa, ndiyo maana mtu anapomhurumia mtu mara nyingi hujihisi kama anapungukiwa na nguvu, kwa sababu tayari amemhurumia yule mtu. Kwa huruma zake, imani yake imeanguka juu ya yule mtu.
kwa ajili ya kumsaidia. Utahisi kabisa kama nguvu zinakuisha, na ikiwa mtu yule anapitia kipindi kigumu, watu wengine utajikuta unalia kabisa. Yaani kuna wakati ukimhurumia mtu unahisi kabisa kwamba nguvu zinapunguka, lakini kuna wakati utahisi kabisa unajisikia kulia juu yake. Lakini kwa mwana maombi atajisikia kabisa anajisikia kuomba juu yake. Alafu unapojisikia yale yote, unahisi kama nguvu zinaondoka mwilini mwako, unapungukiwa na nguvu. Mwingine atakwambia nimechoka baada ya kumwona yule mtu. Kwa nini unachoka? Kwa sababu umemhurumia, na baada ya kumhurumia imani yako imeanza kufanya kazi juu ya yule mtu. Kwa nini? Rehema za Mungu zipo ndani yako. Kwa hiyo unapomhurumia mtu, pendo linafanya kazi kwa spidi. Hauoni ubaya wake, hauoni udhaifu wake, hata ukiambiwa ubaya wake hauwezi kuusikia, hauwezi kuuona. Kwa unahisi huruma kiasi ambacho utajikuta unatamani hata kulia, unatamani kila mtu aone kile kitu aweze kumsaidia, unatamani kila mtu aelewe kinachokutesa ili na wewe akusaidie. Kwa maana hiyo unakuta sasa unamhurumia yule mtu kiasi ambacho unatamani wewe ungesimama kwenye teso lake. Matokeo yake unakuta sasa unapoyasikia, unapoyahisi hayo yote ndani yako, wa kujitoa atajitoa, hata kama ni chakula atakubali yeye alale njaa, yule mtu apone. Kama ni mavazi atakubali yeye avae yale makuukuu, ampe mwenzake jipya. Kama ni safari atakubali yeye abaki, mwenzake aende. Kama ni kutukanwa atakubali atukanwe, mwenzake asitirike. Na unapoyatambua haya, ndipo unapotambua sasa Mungu anaongea kitu gani kwenye Petro wa kwanza 4 pale mistari ya katikati kule ukisoma unakuta anasema kwamba pendo linasitiri wingi wa dhambi. Kwa nini pendo linasitiri wingi wa dhambi? Linasitiri namna gani? Tunakumbuka kwamba Kristo alipokuja duniani hakuiondoa dhambi, ila damu yake iliangamiza, ilizuia dhambi. Damu yake ilifunika ile dhambi. Damu yake ilikuja kama ngao kwetu, inatutakasa. Dhambi inaweza kuondoka ndani ya mtu akimpokea Kristo, akiingia ndani ya Kristo, Kristo akikaa ndani yake. Dhambi ina tabia ya kuikimbia damu ya Yesu. Dhambi ina tabia ya kukimbia jina la Yesu. Dhambi ina tabia ya kumkimbia Mungu. Dhambi ina tabia ya kujificha gizani. Ndio maana unaona mtu mwenye matendo mema huja nuruni akaonekana, lakini mtu mwenye matendo maovu hukimbia gizani asionekane, huyafanya gizani asionekane. Kwa maana hiyo unajifunza swala moja kwamba dhambi ina tabia ya kumkimbia Mungu, ina tabia ya kukimbia damu ya Yesu, ina tabia ya kukimbia jina la Yesu. Kwa maana hiyo unajifunza kitu fulani kwamba Kristo alipokuja ulimwenguni hakuitoa dhambi, bali dhambi ilikimbia. Na ilikimbia wapi? Gizani. Na hapo dhambi ilipokimbia, maana yake damu ya Kristo ilipomwagika kwenye nchi, mwanadamu alistirika kwa kupitia ile damu, akaweza sasa kupata kibali cha kuingia ndani ya Kristo na Kristo kuingia ndani yake kwa kibali cha damu ya Kristo. Lakini isingekuwa ile damu, bado tungehesabiwa hatia. Pia isingelikuwa ni damu ya Yesu, bado hakuna mtu angepata uzima, ila damu ya Yesu ilileta uhalali wa kila mtu kupata kibali mbele za Mungu. Na unaposikia huruma, mara nyingi huruma inapopita katikati, mtu anaokolewa kirahisi sana. Ukisoma Maombolezo 3 ule mstari wa 22 unasema hivi: Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni huruma za Mungu, msaada wa Mungu, huruma za Mungu, msaada wa Mungu, kujitoa kwa Mungu. Alimtoa mwanawe wa pekee, tukapata sisi msaada, hatukuangamia. Ni rehema, maana rehema zake ni nyingi, rehema zake hazikomi. Maana yake upendo wake haukomi, upendo wa Mungu haukomi. Kwa maana hiyo unajifunza jambo moja: Mungu ana huruma nyingi kwa ajili ya wanadamu. Mungu ana upendo mwingi kwa ajili ya wanadamu. Unaposema toba na rehema, maana yake unaongelea msamaha na msaada, unaongelea utakatifu, utakaso na utakatifu. Unaposema toba na rehema, maana yake unaongelea utakaso na utakatifu. Utakaso na utakatifu. Unapata msaada wa Mungu kukuosha, kukukingia ubaya wa kila aina, kisha Roho wa Mungu kuungana na wewe ukaupata utakatifu. Kuwa ndani ya damu ya Yesu, kuwa ndani ya jina la Yesu, ndipo huko utakatifu ulipo. Utakaso ni huruma za Mungu, msaada wa Mungu, kujitoa kwake, akamtoa mwanao pekee. Mungu halali wala hasinzii kwa ajili yako. Kwa maana unaposema toba na rehema, maana yake umeingia mbele za Mungu. Unahitaji msaada, utaupata msaada. Unahitaji pendo ambalo hukuwahi kulipata, utalipata kwa Mungu. Unahitaji jeshi la kukupigania, utalipata kwa Mungu. Hivyo ndugu yangu, unapaswa utambue jambo moja, ya kwamba Mungu anakupenda sana. Unapaswa kuwa mtu wa toba na rehema usiku na mchana, ili Mungu aweze kukusaidia. Ukisoma Wafilipi 2 ule mstari wa kwanza, Wafilipi 2 ule mstari wa kwanza unasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema. Umeona tena na hapa vimeambatana, huruma na rehema huwa haviachani. Kwa maana hiyo, unapokuwa na huruma, cha kwanza imani yako inafanya kazi juu ya yule unayemhurumia. Kwa maana yake unapaswa kuelewa huruma ni imani na imani ni huruma. Unapaswa kuelewa kwamba huruma ni upendo na upendo ni huruma. Hauwezi kumhurumia mtu kama umpendi. Hauwezi kumwamini mtu kama umpendi. Hauwezi kumpenda mtu kama umwamini. Hauwezi kumjali mtu kama umwamini. Ndio maana mtu anapomjali mtu ikiwa hamwamini, mara nyingi sana anakuwa mnafiki. Anapojifanya kumpenda mtu asiyemwamini, unajikuta umeingia kwenye dimbwi la unafiki, kwa sababu ndani yako umwamini. Kwa maana hiyo, hata ukijifanya unampenda, upendo wako utakuwa na kikomo. Mtu ambaye haumpendi unajitahidi kumwamini, kwa maana yake baada ya muda utajikuta umekuwa mnafiki. Kwa maana hiyo, pendo na lisiwe na unafiki. Maana yake kubalini kuenenda katika haki ya Bwana, tembeeni kwenye haki ya Bwana. Hivyo unajifunza kwamba toba na rehema ni namna ya kutafuta msaada na utakaso mbele za Mungu ili upate kustirika mbele za Mungu. Msaada Wa utakatifu mbele za Mungu unahitaji. Ndio maana wengi wanapoingia kwenye maombi ya vita, kama hawajapita kwenye toba na rehema zaidi, lazima kushambuliwa. Lakini unapokuwa umetanguliza toba na rehema, Roho Mtakatifu ataanza kukuchambulia vya kuomba. Roho Mtakatifu ataanza kukuongoza vya kuomba. Utaomba, mwisho ndipo utakapojikuta sasa umeanza kuomba vile vya kwako, baada ya kuambiwa na Roho Mtakatifu uombe nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndugu zangu, ninamshukuru Kristo Jehova, ninamshukuru Mungu mwaminifu wa yote kwa neema aliyotupa siku ya leo, hata tumeweza kuyasikiliza haya. Na Mungu akutangulie, Mungu akusaidie, na Mungu akupe nguvu, akuwezeshe kuyashinda, uvuke, ufaulu. Kumbuka, usiingie kwenye maombi ya vita kabla hujapita kwenye toba na rehema. Utakapopata msaada, utakapoukuta upendo usiokuwa na unafiki katika pito lako, na Mungu atakusaidia. Asanteni sana.